Na shirika la Msalaba Mwekundu nchini limetoa wito kwa wananchi wanaoishi karibu na mto Tana pamoja na nyanda za chini kwenye kaunti ya Garissa kuhamia maeneo yaliyo salama ili kuzuia athari za mafuriko wakati wa msimu wa mvua. Kwa sasa maeneo mengi yameanza kupokea mvua ya mwezi wa Machi. Awali wakazi wa maeneo hayo wameshuhudia mafuriko ambayo yamewalazimu wakazi kuhama makwao pamoja na mali yao kuharibiwa. Mwezi Aprili mwaka uliopita, watu kadhaa walipoteza maisha yao huku 15 wakizama baada ya boti walimokuwa wakitumia kuzama katika eneo la Kona Punda kwenye barabara ya Garissa. Mifugo kadhaa pia wakiangamia kutokana na mafuriko hayo.
Ni kweli kwamba mvua zimeanza na pengine hakuna dalili kwamba kutokea mafuriko, lakini iwapo yatatokea mafuriko, tumeweza kujihami kwa kuweza kushirikiana na mashirika mengine ikiwemo county government and even national government na washikadau wengine, kwa sababu sisi Red Cross hatuwezi kufanya hii kazi peke yetu. Kwa hiyo ile kitu tumeanza kufanya sasa hivi ni kuweza kuhamasisha wale watu ambao wanakaa karibu na kingo za mto waweze kuwa tayari kuweza kuondoka katika sehemu zile. Lakini pia tusingoje mafuriko yatokee ndio tuweze kutoka.
We've learned a lot about this accident yenye imefanyika. Tumeona wamesaidia sana, na nafikiri wakiendelea hivi watasaidia watu wa Garissa wengi wenye watakuwa in this scenario ya accident. Vile wamesaidia watu na wamekuja kwa haraka sana, they have responded faster, so inamaanisha kwamba Red Cross, they are doing a very good job na watu tuweze kuwasaidia.